Gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi, muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa hey, ah. Ichi kidogo nilicho nacho ndicho lichojaliwa hey, ah. Nikosacho yote ni majaliwa, nipatacho yote ni majaliwa, nilicho nacho yote ni majaliwa, yote ni majaliwa, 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 eh. Majaliwa, majaliwa, oh. Majaliwa, majaliwa, majaliwa.
Unajua yule tewa kama tungeng'ang'ana naye pale angetuangusha.
Angetushinda. Nilikuwa namwambia mimi Saidi angetushinda, angetushinda.
Alikuwa mkubwa.
Unaona vile ametupiga chini lakini. Unaona vile ametuangusha. Eh?
Kazi ya leo kisirani kabisa, kazi ya leo kisirani.
Hii kazi leo. Katika siku zote hii kazi ya siku ya leo, yaani ya leo. Hai ya leo kiboko.
Lakini siku zote huwa haziwi sawa.
Kweli hapo.
Ziko tofauti. Na kila siku sisi tunakuja na samaki.
Kweli.
Na hata leo yule tewa angekuwa si mkubwa, si tungekuwa tumemtoa pia. Lakini kule kumwachilia kwetu ni kule kung'ang'ana. Angetuangusha yule.
Basi watu wangapi walatewa?
Ha?
Watu wangapi walatewa?
Ha? Hata kama lakini sasa sokoni watu wanakula tewa. Unaona hivi vidole? Angalieni hivi vidole.
Kwa viondo.
Viko sawa?
Ah, viko sawa.
Basi hizi siku unaziona hizi za wiki huwa ziko hivyo hivyo. Leo kutakuwa kuko juu, kesho kutakuwa kuko chini, kesho kutwa itakuwa kuko katikati. Kwa hivyo tusikate tamaa.
Kazi huwa namna hiyo, saa nyingine tufaulu, saa nyingine
Tusife moyo.
Toka bila ndio hivyo.
twende mrama.
Lakini sasa pia hichi kitu tulichopata kidogo, si mbaya, hapa hapa tutapata mboga na hapa hapa kidogo kile cha unga tutapata.
Wenyewe husema Hamadi ni ile iliyo kibindoni.
Sasa wacheni mimi, kuna mteja wangu wajua huwa sitaki akose samaki. Sasa heri mimi nikose, wacheni nimpelekee hizi.
Haya bwana.
Nafikiri tutaonana baadaye.
Haya, wewe salimia nyumbani bwana.
Sawa sawa bwana. Ningekuongezea kidogo lakini unaona hali yenyewe venye ilivyo. Haya bwana.
Haya. Huyu yeye ameenda. Sawa. Sasa mimi shida ni mimi.
Shida gani tena ndugu yangu?
Haya mambo vile tulivyokuwa hapa huko nyumbani, huyo mke nilionaye sijui nitaenda wapi nimalizie wapi.
Kwani mke ana nini?
Kisirani, kisirani. Saidi nakwambia mke wangu kisirani. Mimi sijui kama atanielewa namna gani, kazi imekuwa mbaya. Hivi nishamaka hivi.
Mbona Jackson mimi singenge kutembelea pale nyumbani naona shemeji yuko sawa tu.
Hujificha yule.
Eh?
Yule hujificha, hubadilika yule kama vile kinyonga vile. Anavyo akiingia kwenye nyasi hubadilika, akiingia huku hubadilika. Sasa mke wangu mimi wa vile. Shida balaa.
Wow. Sasa ndugu yangu wewe.
Mimi nimechoka, roho yangu kabisa nimechoka mimi.
Ndugu yangu unajua mambo ya wanawake ni magumu. Lakini mimi naomba tu umvumilie na umuelewe ile hali aliyo. Yaani wewe mbebe vile alivyo.
Lakini uvumilivu ufika mwisho. Mimi roho yangu hii ni kama pango. Nimeweka kila kitu hapa ndani, lakini mke wangu huyo. Mimi hata ninapomwona hivi tu roho basi shanipasuka. Sijui nitaingia wapi wala nitoke wapi. Hajui kukosa, hajui kupata yule.
Sasa ndugu yangu, mimi hata naona afadhali wewe. Maana shemeji yeye shida yake tu pesa na kile ambacho nampelekea. Lakini mimi yule wangu sasa.
Haya, yako ni yapi?
Ndio maana nimekaa kaa. Yule wangu ni mbea. Tatizo ni mbea. Chu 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 nyingi.
Kawaida wanawake, kawaida wanawake.
Hata kama lakini hapo pamezidi. Yaani pamezidi.
Lazima tuwaelewe hawa.
Ndio hivyo.
Unajua mwanamke ni mtu ambaye ana udhaifu, lazima tuwaelewe.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo tukichukulia namna hiyo tutajitia mastress bure.
Sasa ndugu yangu
Sasa jambo la kufanya bwana, wewe twende zetu kapumzike. Kilichopatikana ni hicho.
Ndio hicho, ndio hicho.
Riziki kutoka kwa Mungu bwana.
Ni kweli ndugu yangu.
Tumepata sawa, tumekosa sawa, tuombe Mungu. Ya kesho bwana anayepanga bwana Mungu bwana.
Hata ndio. Mungu, ah.
Tusiogope kwenda manyumbani bwana kwa shughuli kama hizi bwana.
Lakini
Hebu niache bwana.
Hebu njoo Subira.
Hapana, mimi sitaki. Wanishikia nini? Hebu niache, usinifuate.
Subira please jamani, Subira.
Una nini wewe? Nini wewe?
Sasa waenda wapi?
Shida yako ni nini sasa?
Sasa waenda wapi Subira? Please Subira usiende.
Wewe mwanamume kivuruge wewe.
Please Subira usiende.
Angalia sasa.
Please Subira.
Wewe, hebu nipishe mimi nataka kupita.
Sasa wataka kwenda wapi Subira?
Ah, kuhusu wewe kwanza mwanamume gani wewe? Mwanamume mwenyewe hata sijui nikuite fukara ama nikuiteje. Hiki ni kijumba cha kuniweka mimi ndani humu wewe.
Leo hii.
Wenzangu wanaishi kwa mansion huko manyumba ya kifahari, wanaishi wanajitanua, wanapendeza. Mimi wa kuniweka kwa kijumba kama hiki.
Please Subira.
Na visamaki vyako sijui vidagaa, nishachoka kula dagaa mimi.
Mambo mengine kuvumilia. Lakini huwezi vumilia mke wangu, lakini mbona?
We vipi wewe, navumilia kitu gani? Kwa kitu gani?
Sasa sasa wataka kwenda wapi? Wataka kwenda wapi?
We, hayakuhusu ninakokwenda. Wewe mwenyewe hata mkononi hujai. Kisha wansimamisha.
Sasa waenda wapi Subira please?
Mwangalie. Hebu wewe.
Na mtoto je?
Mtoto si wa kwako wewe. Kaa naye.
Sasa mimi akili nitampa nini?
Mnyonyeshe.
Subira. Subira.
Wewe unioni nilivyodansi wewe. Hutaki kalera.
Wewe.